Lakini pia kama sehemu pia ya kutafuta walau nafuu ama faraja ya kifo, vile kifo kina uzito. Watu wengi tumeenda mbali zaidi kuitafuta hiyo faraja na uponyaji kwa namna fulani, hata tukafika mahali wengine ukasikia wakisema mtu anapokufa eti Mungu amempenda zaidi. Wapendwa, yani Mungu eti mtu akifa Mungu amefanya nini? Amempenda zaidi. As if tukiwa hivi Mungu hatupendi zaidi, anatupenda kama kidogo hivi, ila sasa akitupenda zaidi yeye anatuua. Wala haina ukweli hiyo kitu. Wengi tunasema hivyo ni katika maana tu ya kutafuta healing na comfort ya kifo, lakini tunakosea sana. Mungu haui watu eti kusema yeye ndiye anawapenda zaidi. No. Kwa upendo wa Mungu kuwapenda wanadamu, alitupenda upeo hata akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo akafa pale msalabani, ili mimi na wewe tuliokuwa wakufa tusife, badala yake tuwe na uzima, warithi wa uzima wa milele. Na kila mtu anapenda kupendwa zaidi. Hata kama mtu ana wake wawili, ukweli hata maandiko yanasema mtu hawezi akatumikia mabwana wangapi? Wawili. Lazima atampenda huyu na huyu, kwa kweli patakuwa na upungufu fulani. Na huyu ambaye anaonekana kutokupendwa zaidi atatamani na yeye apendwe kama anavyopendwa yule mwingine. Si ni kweli? Kama mtu akifa amependwa zaidi, sinione sasa wale ambao tunatamani kupendwa zaidi hapa. Hatutaki kupendwa, maana kupendwa kuzuri, hata mtu anagombana kabisa, anapambana ili apendwe zaidi. Kwa hiyo wapendwa, ni katika kutafuta tu healing na comfort ya kifo, lakini ukweli ni kwamba Mungu haui watu katika maana ya kwamba amewapenda zaidi.